Unafuatilia balansi yako wewe. Ah, eh. Kadi si unayo ile? Eh, unaenda kuuliza salio kama benki vile, unaenda na kuulizia salio kama benki ile. Mtu ukitimiza miaka 55, wewe nafikiri sasa hivi wanaostaafu sasa hivi kwa mshahara mdogo pensheni 150,000 na 80. Haya, kwenye miaka 55 na huko si 200,000 3 tena. Ah, ah. Wewe hiyo miaka 55 itimie leo, basi zile pesa zako unaenda kuzipata na pensheni yako. Kwani pensheni hiyo ya kila mwezi kitu gani? Zile pesa zako miaka yote zilokaa kule zimezalisha, ushaelewa? Zile pesa zako ulizoziacha kule miaka yote hiyo, ina maana si zimefanya kazi? Kwa hiyo kama zimefanya kazi, ile ndo wanakuwa wanakulipa na wewe ile faida waliokuwa wameifanyia kazi. Unaona majumba ZPCF, sijui maduka Kariakoo, si wanaingiza? We nenda pale reception, ambia nitakuuliza salio langu, kuwe na milioni 1, milioni 2, kuwe na 500,000, 600,000. Ukitimiza umri unapata, na kila mwezi wanakwambia pale pale kwa mshahara wako ulikuwa huu, pensheni yako kila mwezi kiasi fulani. Basi hivyo si vitu vya kudharau. Mi mwenyewe nilikuwa na kadi, washabadilisha sasa hivi. Kama una ya zamani ukapewe hiyo mpya. Si vitu vya kudharau hivyo. Hasa Kabunda si alikuwa kakata tamaa kwa kumkurumua mie, angezikamata wapi milioni 10 naye. Ah, akanipa 100,000 mwanangu, kanipa 100,000 kwa sababu siku nyingine mjambe tunaenda kule mwanangu saa 7 saa 8, namchukua mkwe au yeye, nawarudisha mshikaki, mara mahakamani, mara hivi, mpaka alikuwa nasema mjomba, tumekupata kweli, nimeongea we tulia, we tulia ntegeleze. Hey, na mi sijaikataa, na mambo mia kidogo kanipa laki maana sijamuomba, si huyo ananipigia simu, njoo kwenda pale nimpeleke kazini, ana we hii.